George Natembeya, George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia. George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, tumejaribu kukuambia, tumejaribu kulia kwako, tumejaribu kukuongelesha kama Wakenya, hausikii. Wacha kufanya siasa mbaya, wacha kufanya siasa mbaya, eh? Hiyo siasa mbaya hivi majuzi ndio ilikuwa inafanya uangamie kabisa, hautaona familia yako, my friend. Kama unafanya namna hiyo, kama unaanza vitu namna hiyo, my friend, hakuna mahali popote unaenda. George Natembeya, tukajaribu kukulilia, tukajaribu kukuambia kuachana mambo mingi. Fanya siasa yako kama mtu wa Western, hausikii. George Natembeya, tutakwambia aje? George Natembeya, tutakwambia namna gani? George Natembeya, tutalia kwako namna gani, my friend? Eh? Hivi majuzi umeona yale maneno ilitendeka pale mahali inaitwa Kabuchai. Eh? Kabuchai hatujui iko Chwele Ward. Eh? Pale Bungoma uliona ile maneno ilitendeka, unaruhusiwa mishale mpaka bunduki mpaka panga zinabebwa. Wewe George Natembeya, twakwambia endelea kufanya siasa yako mzuri, panga siasa yako, wachana mambo ya kuingilia mambo ya serikali, wachana naye kabisa. George Natembeya, twakuomba na tualia kwako usikie. Eh? Kama hutasikia hiyo ni juu yako, sisi twakwambia, eh? Na sisi tuongea kwa mitandao ya kijamii. Kama hutaki kusikia hiyo ni juu yako. Fanyia watu wa Trans Nzoia kazi. Fanyia watu wa Trans Nzoia kazi, walikuchagua. Waliamuka saa 11 wakakuchagua wewe ukuwe gavana wa Trans Nzoia. Fanya mambo iko hiyo. Fanya mambo iko Trans Nzoia. Waachana mambo ya national government ile inaongozwa na Mheshimiwa Kipchirchir Samoei Arap Ruto, daktari mwenyewe. Waachana na hiyo maneno, my friend. Wewe George Natembeya, sisi tualia kwako kama Wakenya, sisi twakwambia kama Wakenya, sisi twakwambia kama wale watu tunaishi hapa Kenya, sisi twajua mambo ya siasa vile naenda. Imagine gavana mzima George Natembeya ulikalishwa chini kama mtoto, eh? Gari yake ilipondwa mawe, eh? Gari yake ilipondwa mawe, ukakalishwa chini kama mtoto mdogo, eh? Ukanyoroshwa kidogo, eh? Lakini kwa sababu twakuelezea usikii, kwa sababu twakwambia usikii, kwa sababu tumelia kwako usikii, kwa sababu tumejaribu kukuongelesha usikii. Sasa ngoja uambatane na hiyo maneno yako, wacha unyoroshwe kabisa. George Natembeya, tunataka unyoroshwe kabisa, ndio hii akili yako ianze kufanya kazi. Uachane mambo ya mchezo. Ulichaguliwa na watu wa Trans Nzoia, fanya kazi, sio mambo ya siasa, kuiba pesa za kaunti kuweka kwa magari juu, eh? Hiyo ndio tunaona wewe George Natembeya. George Natembeya, sisi tutakwambia kama Wakenya, kama utaenda uache siasa mbaya, uende uache siasa duni, uende uache siasa ya upuzi, wewe mwenyewe ndio utaangamia pamoja na familia yako. Kwa hivyo mimi nakulilia zaidi George Natembeya, mimi nakulilia zaidi, kuachana mambo ya mchezo. Fanya kazi, fanya kazi kama gavana wa Trans Nzoia. Mwaka ikifika mwaka wa 2027, uingie kiti, lakini sio kuanza kutukana Musalia Mudavadi. Tumekuona ukianza kutukana ndugu yetu Francis Atwoli, tumeona ukianza kutukana Moses Masika Wetangula. Hawa ni viongozi wale wamechaguliwa kutoka Western. Eh? Wewe George Natembeya, kama uko na akili, kama hii akili yako ifanye, lakini sisi tunaona akili yako iko mbaya kabisa, na hakuna kitu chochote utajua, eh? Na hakuna kitu utajua. Wewe George Natembeya, mwisho wake wewe ndio utaangamia. Nakwambia mwisho wake wewe ndio utaangamia. George Natembeya, George Natembeya, tutalia mara ngapi? Twakwambia mara ngapi? Tunalia mara ngapi? George Natembeya, wachana mambo ya mchezo, fanya kazi, fanyia Wakenya kazi. George Natembeya, hausikii, lakini mimi nakuambia umesika adabu. Gari ilipondwa, wewe ukanyoroshwa, na tunataka unyoroshwe kabisa. Tunataka unyoroshwe kabisa. George Natembeya, unyoroshwe kabisa. George Natembeya, unyoroshwe kabisa, ndio ukuwe na hii akili, akili ianze kufanya kazi. Uwache mambo ya wizi wa Trans Nzoia, ufanyie watu wa Trans Nzoia kazi.